Mwisho inadharaulisha Philadelphia yote. Na mafungo haitakuwa tu ya Wakristo, hapana. Ianzie hapo kwa tare reforme kamili inahitajika hapa. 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 Kujikaza, kulia, kuomboleza kwanza juu ya maisha yangu mimi mwenyewe, baadaye juu ya maisha ya bibi yangu, baadaye juu ya maisha ya watoto wangu, baadaye nirudie kanisa la Mungu. Ni hii neno la Mungu inasema, jikazeni muomboleze enyi makuhani. Tunapaswa kukamata zamu ya kufunga pia sote katika kanisa, nani ni Wakristo na sisi wazee wa kanisa tunapaswa kuwa katika zamu ile ile. Biblia inasema pigeni yowe enyi wahudumu wa madhabahu, Walawi wote, mashemasi wote, hapana mizaha mizaha. Ninahuzunikia sana nikiona tuko ndani ya ibada hapa, unaona shemasi iko kudirisha kule nje, iko anaangalia hivi, nasikia mbaya sana. Ni wahudumu wa patakatifu wote wanapaswa kujitakasa. Sisi wanaosimama mbele za watu tujitakase, ninyi waimbaji mjitakase, kila mwombaji ajitakase, kila aliyeitwa kwa jina la Bwana ajitakase. Tumlilie Bwana. Kama uamsho ingeshuka vile katika wahudumu, kanisa litawaka tu. Mateso tuliyonayo ni sababu sisi ndio wa kwanza kukauka, baadaye Wakristo wakauke nyuma yetu. Lakini haitakuwa hivyo, asema Bwana. Mungu anataka ya kwamba madhabahu iwake moto, mambo ya uvuguvugu ishe, ishe, mambo kati ya mtu na mwingine ishe. Wizi haihitajiki ndani ya nyumba ya Mungu, na zaidi kwa madhabahu. Kudanganya haihitajiki, na zaidi kwa madhabahu. Ulevi hauhitajiki, na zaidi kwa madhabahu. Usherati hauhitajiki, na zaidi kwa madhabahu. Inatuomba sisi tunaosimama mbele za watu wengine kuwa vielelezo, tulie juu ya maisha yetu, hata tusikie kwamba damu ya utakaso inatembea katika mishipa na katika ubongo. Hili ndilo linahitajika. Hatuhitaji kwaya kubwa ya watu 100 wenye dhambi. Tunahitaji watu 5, 10 waimbie Mungu ikiwa wana uzima ndani yao. Na ninyi mapresidenti sawa sawa, wahudumu mnapaswa kuwa na macho. Wale ambao wako sawa, tosha tu, tosha. Na ninyi mnatuombea wazee, sisi wachungaji, mimi ambao hawafai, mna haki ya kuomba Mungu kusema tosha, tosha. Mungu asafishe kanisa, uamsho ufike. Sababu wengi kazi zetu ni obstacle kwa ajili ya upako, kwa ajili ya uamsho. Hatuhitaji mambo ya mwili, hapana, tunataka roho ya Mungu, sababu kwa ajili ya ile Mungu alituita na ninyi na sisi. Haiwezekani, haitawezekana. Wakristo watakuwa wameingia kanisani, wala mguu mmoja ndani ya Mungu, mguu mwingine katika ulevi, mguu mwingine ndani ya usherati, mwingine ndani ya wizi, mwingine ndani ya madeni, mwingine ndani ya uongo, mwingine ndani ya kusengenya, mwingine ndani ya kuteta, mwingine ndani ya chuki. Unapotea, unaharibika, utakufa vibaya. Wewe unadhani unamdanganya Mungu. Mungu hadanganywi. Wajidanganya peke yako, unajidanganya peke yako. Unahitaji Roho Mtakatifu akuguse. Unataka kufa. Ndiyo wenye mtembea msema niko tajiri. Tajiri gani bila roho ya Mungu ndani? Tajiri gani bila utukufu na heshima ya Mungu? Utajiri gani bila uzima wa Mungu? Na utapata nini duniani? Si ni vya kufa. Uko na 5,000. Jana wakati ulikuwa na sufuri, ulikuwa unakunywa fangaza mmandia, ungelimaliza hata chupa 5 kwa fete moja. Kama utakula ni kusibiria sahani yote. Leo Mungu anakujalia unapata 10,000 cha kwanza wanakuambia hapana kula sukari. Juzi ulikuwa unahangaika, sawa, banaleta mawese, unasema mwange tu maharagi vile kusudi uone namna gani maharagi itakuwa chepe chepe. Sawa, unafanya ile leo pesa ziko za kununua mafuta, wanakuambia utakula vya mai tu. Dunia kuna nini nzuri? Kuko nini nzuri? Hapa mwanamke njoo anamaliza wanaume. Njoo bana kuweka chini. Lakini leo wengi wanayala sida. Wengi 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 ni makaburi tu. Ukiingia ndani unatoka mle ulishaoza. Unaingia unatoka mle ulishaoza. Kizuri ya dunia iko hapa. Kama iko na gari barabarani na kifupa chaka malizika zamani. Hizi mapatano mingi zinayala masida. Sasa ndio maana anatembea kwa barabara kiana. Hii ile matatu ikikuelekeza hapo na inakuacha hapo harufu. Na kufa tu. Nini duniani nzuri? Tuko na magari. Moshe, mashe. Kama wakati nilikuwa kiana, niingie kuvolea mtu gari nasikia pia. Sana. Leo haikosi mazutu, haikosi pine, haikosi. Uniambie niibebe kwa hospitali general. Impossible. Dunia mna nini tunapigania? Ninawaalika tuangalie mbingu. Tuangalie mbingu. Ninyi watumishi wa Mungu, tuangalie mbingu. Tupige yowe, sababu siku ya Bwana inakaribia, inawaka kama tanuru ya moto. Na katika aya ya 11 inaambia waplante, ninyi wakulima pigeni yowe, na ninyi wenye kutunza mizabibu mpige yowe. Bwana Msenge, usifikiri ya kwamba ile mashamba iko kitu. Na wewe pia ni kulia sawa sawa na wengine. Sisi wafermier kanisa la Philadelphia ni kupiga yowe sawa sawa na watu wengine. Wengine wako na franga hapa, piga yowe sawa sawa na watu wengine. Mungu atujalie neema tu. Tuwe tunapata kidogo yenyewe tunaweza kumeza tu. Na mtu anasema hata nitakufa leo lakini ninaenda mbinguni. Cha lazima Mungu asituue na tuko na njaa. Juu wenyewe watakufa na njaa nao iko tabu. Sawa watakufa na uchungu. Lakini kama ni njaa ya kufunga, ukifia katika mafungo basi utaenda mbinguni. Amen. Kuna shida hapo. Ndio ninaogopa sababu mafuta yamepunguka. Ile aya yake ya 10 mstari ya mwisho nasema mafuta yamepunguka. Na mimi ninaanza kusikia hivi mafuta imepunguka kabisa. Mafuta inapunguka. Rohoni mafuta haiko. Hapana. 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 Mafuta haiko. Na kwenyewe ingejitokea nadhani mifereji ilifungana. Nina mateso. Nina mateso. Ninaugua moyoni. Nasikia uchungu. Nasikia vibaya sana. Roho inauma. Kuona magari kwa pastere jana, leo anakimbilia makanzu, leo anakimbilia rushapo, leo anakimbilia rufimbo. Mafuta yamepunguka. Tunatafuta utukufu katika manguo, tunatafuta ukuhani katika mafimbo. Roho ya Mungu mumuombe afike. Watu wanamalizika. Kama itaendelea hivi, tunaenda makaburini. Hakuna siku Mprotestanti alitamani kuwa Katolika, kuwa papa. Hapana, dunia inabadilika. Mafuta ikiisha, tunabakilia mwili. Nguo ndio valeur ya mtu. Alo, kutembelea fimbo hivi ni kuonyesha ya kwamba buyana ya kiroho ilishaisha na ngoja nikufe basi, ndio kutembelea fimbo. Na leo ndio kanisa.